Kwa majina naitwa Elizabeth Malali, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane mwaka huu 2025. Kama idara ya maendeleo ya jamii, sisi tunatumika kama daraja kati ya wananchi na serikali, lakini vile vile na wananchi na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi kuwahamasisha na kutambua fursa zilizopo katika mazingira walionayo katika sekta hizo za kilimo na mifugo pamoja na uvuvi, ili waweze basi kuhakikisha wanatumia fursa hizo zilizopo kuweza kujikwamua kiuchumi. Na tuko hapa kama ambavyo mmejionea, tumekuwa kama idara tukifanya kazi mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi katika kuwapa elimu na mafunzo mbalimbali ili waweze kuboresha au kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao yanayozalishwa katika hizo sekta za kilimo, uvuvi pamoja pia na mifugo, ili kuhakikisha kwamba wanapata au wanaingia katika ushindani wa masoko katika bidhaa wanazozizalisha. Kama ambavyo tunafahamu, kama serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, maono yake katika taifa letu ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inawekwa katika kipaumbele, kwa sababu tunajua ndio wananchi wetu wanashiriki sana katika shughuli hizo. Kwa hiyo kuongeza thamani katika sekta hiyo itasaidia kukuza uchumi wa familia, lakini vile vile kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hivyo sisi kama idara tunaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia vikundi ambavyo vinanufaika na mikopo ya asilimia 10, lakini pia ambavyo bado havijanufaika, wote kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii ili kuweza kuongeza tija na thamani ya mazao yanayozalishwa katika ngazi ya familia, lakini vile vile kuongeza kipato katika ngazi ya uchumi. Yote hayo yanawezekana tukihakikisha kama taifa tunakuwa na viongozi bora walio makini, sambamba na kauli mbiu yetu katika mwaka huu inayosema kwamba chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukukaribisha sana katika banda letu la Mkinga, halmashauri ya wilaya Mkinga. Utaendelea kujionea fursa mbalimbali katika sekta hizo za uvuvi, kilimo na mifugo, kuona bidhaa ambazo zimeongezwa thamani na wakulima wetu na wafugaji wetu. Hakika Mkinga inang'ara katika Nane Nane 2025. Karibuni sana.